Welcome back to Mhesh Channel. Hapa ni kwa Mheshimiwa Bendawa na leo tuko na msee wa nguvu na kuletea msee anachapa hustle huku mtaani. Nauzaga hizi mavitu ma fruits zote huku kutembeza. So the whole idea ni don't just stay at home even if kuna COVID-19 na whatever, do something, usikae tu nyumbani, don't be just idle there. So I have a guest mwenye atatupeleka na rada vile anafanyaga juu maybe he earns something, he can put food on the table, eh. So tunataka atuelezee kwa kidogo tu juu tunamuweka juu ako job saa hii eh. Ni matime za job, atuchapie vile anafanyaga, vile penye unaweza anza mpaka ufike hapo na vile youth wanaweza fanya ndo wakuwe kama yeye. Tunamrespect sana, karibu sana.
Sawa, mi kwa majina mi naitwa Pasi
Okay. Ehe, anaitwa Pasi.
na mi huuza melon.
Aha, unauzaga melon na nini ingine?
Nauzanga melon na mananasi.
Oh, unazieka zote kwa
Na ndoo zinakuanga tofauti, siekangi kwa ndoo moja.
Oha. Okay. Anasema anazieka hapa kwa ndoo. What do you require? Mimi nahitaji nini ndio nianze biashara kaa hii yako? Naona iko sawa. Okay, mimi nahitaji nini?
Chenye unahitaji ni first of all ukuwe na capital ya kuanzia, kama ukiwa na tuso, kama tuso.
Eh. Ehe. Pesa kama gapi? Tuzo. Ai, wazito mmesikia ni tuso Ruabe. Usikae tu hapo nyumbani. Ruabe unaweza anza hustle yako. Ehe.
And saa hizo tuso ukiwa nazo una ama for real unaweza kuwa na tuseme for so juu ya ndoo ndoo juu ya ndoo unaweza uziwa ndoo 120.
Ehe. Foso juu ya ndoo. Ehe. Ehe.
Saa ukinunua ndoo 200 ni ya kukatakatiwa melon, na ukiwa na hiyo 200 melon pieces zinakuanga pieces 40, na saa hizo pieces 40 moja ya melon unauza 10 bob, so urudisha zikiwa double two, so hizo two so zinakuja zikiwa 4 so.
Ehe. Yes. Almost a double mna. So ukiweka tuso inakuja ikiwa foso na hiyo roabe unaenda unakula na una have family food inakuwa kwa table, mnakula na familia.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna melon unaweza hang vitu mingi.
Yeah.
So kuna chale, okay, unaamkaga saa ngapi?
Kuamka, mi huamka kitu kama saa 1 hapo, najitayarisha nini nini, nguo hivo, alafu sasa gidhaa ndio saa natokea mtaani.
Kabisa kabisa. Unasikia ni kuamka gore.
Mm.
We so usikae hapo ati umedoze bado ati na unatarajia ku make it in life.
Eh.
My friend, ni kugumu sana. What are the some of the challenges? Zile challenges unapitiaga kama saa hii, my cameraman, hebu aonyeshe hali ya aga. Kunakaa vibaya sana hiyo aga eh.
Mm. Mm.
Kuna venye kuna kabaridi hivi na watu hawakulagi labda fruits ama maybe, hebu tuelezee.
Mm. Kama saa hii kuna baridi, unaweza kuja, unaweza pata kuna time unaenda kuuzia mtu anakuambia, mimi kama saa hii siwezi kula kwa sababu kuna baridi.
Eh.
And the time unaweza enda pia kuuliza mtu kama atakula, anakuambia yani anastasita nikaa hataki kukuongelesha. Wengine wanaona hii kazi iko down sana, hii ni kama umekosa nini choice ya kufanya, ukaona uanzie hii job.
Eh. Wanakudharau. Form. Eh.
Lakini kwa saa hii msilale, fanyeni job.
So haya, mmesikiza eh? Kuna challenges lakini hizo challenges ni less. Unajua kuna wasee tu ha appreciate life ya mtu.
Mm, mm,
We amka, fanya kitu, fanya kitu, unaweza dhurulisha hadi mayai kwa hizi ndoo ama vitu kama mihogo, guashe, doma, hizo vitu zote eh.
mm.
So hebu advice maybe wale wase wamekaa tu kwa bed, wametulia tu hivyo juu kuna COVID-19, juu wametulia tu hafanyi kazi yoyote, na maybe kuna wengine wamegraduate wanagojea waitwe job na hakuna jobs, wanasema hakuna jobs. Tell them something.
Mi venye naweza sema kwa saa hii msikae hivyo idle, juu job ni mingi. Saa kitu kama kazi kama hii ukianzia inaweza kupea do kama venye tumesema inakupea 4 so unaweka 2 so, hiyo 2 so ingine unaenda kununua nayo melon kesho. Saa venye naweza mua advice kama saa hii, unajua inaweza kuwa ulikuwa unafanya job fulani na ilikuwa ina kitu pesa mob, hata mi nilikuwa nafanya, lakini kama venye saa kwa saa hii usikae home, jitolee kwanza.
Ehe.
Uchukue ufanye job ingine, uangalie tu kitu ingine unaweza fanya, usikae tu hivyo idle, angalau upate kitu yenye unaweza weka food katika meza.
Okay, asanteni sana. That was our time with huyu msanii ameitwa aje jina yake?
Mi naitwa Pasi.
Pasi. I hope bado uko chacha anafanya vizuri.
Yeah.
Hiyo pasi ikuwe ni ya maana.
Ni ya maana.
Najua kwa job sahi tunataka kumwachilia aende achape haso zake kama kawa.
Yeah. Yeah.
Thank you, that was our time. Mko Mheshimiwa Bendawa. Till next time, bye.